Wakumbushwe, maana kuna watu wanajisahau, wanafikiri hizi kanuni na hizi adhabu zinahusu viongozi. Hapana, naanzia mwanachama, na uliapa kwamba sitatoa wala kupokea rushwa. Kwa hiyo ni vizuri wale watiania ambao ni wanachama tu, hawana nafasi yoyote, wasifikiri fedha zao ndizo zitakazo wasaidia. Hakuna kitu kama hicho. Unajua, ukiwa kiongozi wa mkoa hivi mneki, nakutana na baadhi ya watu majimbo tofauti tofauti. Sasa kuna baadhi ya watu, sitaji jimbo, sio kusema mneki mnoko. Alifuata wanachama fulani hivi na viongozi wakaniambia, bwana, kuna jimbo fulani hivi mbunge wake hoi, sijui kama atavuka mwakani. Kamuuliza, hakufanya maendeleo yoyote au hakuwajibika kwenye jimbo lake? Anafanya vizuri, jitahidi sana, lakini yupo hoi. Nini? Amejitokeza mwanachama mmoja, bwana anazimwaga bwana, amemweka yule mbunge kwenye hali ngumu. Ala, ina maana huyu mbunge amewekwa kwenye hali ngumu sababu ya fedha. Jamani, viongozi nyi mpo, haya hayapo? Au semeni bwana Mneki, wewe unaogopa, haya hayapo. Mbunge hoi, ana hali ngumu kweli kweli, sijui kama kweli huyu atavuka kwenye kura za maoni. Nini huyu mbunge hajawajibika kwenye nafasi yake? Kawajibika, aleta maendeleo mengi kwenye jimbo lile, lakini kapatikana mwanachama mmoja kamzidi fedha, huyo mbunge anazimwaga fedha kama njugu. Kwa hiyo huyu bwana akamweka mbunge kwa hoi kwa sababu ya fedha. Sasa mtu wa namna hiyo, ndio hizi kanuni zinamhusu mwenyekiti. Wewe bwana, kama unatumia nafasi yako kwa kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi, sisi CCM tuna kanuni, labda nenda kwenye chama kingine, lakini sio chama chetu. Sisi CCM tuna kanuni za kugombea nafasi za uongozi, na kanuni zetu hizi. Kanuni ya kwanza kabisa, sisi CCM rushwa kwetu ni mwiko. Jana nilizungumza hayo Mufindi. Sasa nimepumzika jioni, nikaingia kwenye grupu moja hivi, wanaanza kujadili ile hotuba. Wengi wakaanza kusema huyu Mneki anawaza hii rushwa CCM mbona ni jambo la kawaida tu. Nasema kwa sababu kuna rushwa, sasa sisi viongozi tunyamaze. Jamani, kila siku sisi tunaenda msikitini na makanisani huko, viongozi wetu wa dini hawahubiri maovu tunayofanya tuyaache. Maovu yamesimama. Lakini ni wajibu wa viongozi wale wa dini kukemea maovu, hata kama yapo na hata kama kweli rushwa ipo, na si ajabu haitaishi. Kwa hiyo basi, kama mneki wa mkoa niseme bwana, rushwa limeshakuwa jambo la kawaida kwenye chama chetu, rushwa imekuwa jambo la kawaida, basi kama mneki mnyamaze tu. Sisi tutakuwa viongozi wa aina gani? Tutakuwa hiki chama cha matajiri tu. Itafika wakati, mheshimiwa mwenyekiti, mtu asiyekuwa na uwezo wa kifedha hata kugombea nafasi. Halafu sisi CCM tunajinadi hiki ni chama cha wafanyakazi na wakulima, chama cha watu maskini. Sasa hao maskini atagombea lini nafasi? Kuna watu hawana uwezo wa kifedha, mheshimiwa mwenyekiti wa jumba, lakini ana uwezo wa uongozi. Kiongozi mzuri sana. Nilikuwa nataniana na katibu wangu wa mkoa wakati nakuja hapa, nicheka sana katibu wangu wa mkoa wa vijana. Kulikuwa na clip fulani inasambazwa huko nchi fulani hivi. Kuna jamaa mmoja alikuwa na fedha kweli, tajiri kweli kweli, lakini hajui hata kuongea. Kwa sababu ana fedha, anaingia kwenye kama hivi kwenye ukumbi anaongea, anashindwa kuongea, anakoa koa.
Nani? Washabiki wanamshangilia. Unasema huyu ameongea nini? Huyu kakohoa tu, nyinyi mnashangilia. Kisa fedha. Hajui hata uongozi nini, hajui katiba nini, hajui kanuni nini. Yeye kanuni yake nini? Fedha. Amekuja kwenye ukumbi hapa, hajui hata kuongea, hajui nini, kakohoa tu anashambuliwa. Nini? Kwa sababu katoa. Sasa atakwenda bungeni kule atakohoa kohoa. Kwa hiyo fedha sio kila kitu. Oh, mneki wao unazunguka pia jamani. Leo nimekuja tena zingine nimesema. Nimekuja na kanuni zote. Kila unajua mimi nasoma sana hizi kanuni. Kila nikisoma hizi kanuni sema ya Arabu. Mbona mengi hatufuati? Mbona kuna uvunjwaji sana wa kanuni hizi? Alafu anaotakia kukemea na kuzungumzia kanuni ni nani? Sio mimi, hata nyinyi kwenye kata zenu kule. Mniyazungumze haya. Tunakaa tunajali haya, hii chama cha wakulima na wafanyakazi, chama cha watu wa dini, maneno mengi. Ukifika kwenye chaguzi zina nafasi unatakiwa wenye fedha.
Kwanza kabisa mimi naitwa Saidi Ramadhani Kiponza, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya Kilolo. Maelekezo aliyotoa Mneki ni kutukumbusha namna bora ya kuendeleza ushindi wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa muktadha mpana wa wilaya na taifa kwa ujumla. Ni mambo ambayo ya kimsingi kabisa kama kiongozi wa juu kutukumbusha wajibu wetu ni namna ipi bora ya kufanya na kuhakikisha chama chetu kinakwenda kuchukua dola, kwa sababu madhumuni makubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kuchukua dola. Swala la kutoa rushwa, kuna vyombo vinavyohusika, kwa sababu mimi sitaki kusema kwamba kuna watu wanaotoa rushwa, ila wajibu wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kufanya, na kila mtu anajua ni namna ipi anaweza kutumikia chama pasipo kuvunja kanuni, kwa sababu kikubwa kinachozingatiwa ni kanuni. Kwa kutoa rushwa inakiuka kumnyima haki mtu mwingine ambaye anastahili na mtu mwingine kupata, isipokuwa tu kwamba uchaguzi zetu zinatawaliwa na rushwa, na nadhani kwenye upande wa rushwa sitaki kuzungumzia sana, kwa sababu kuna vyombo ambavyo sisi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna taratibu zetu za kudhibiti rushwa. Lakini pili, kwenye kutukumbusha kama alivyotukumbusha kiongozi, kuna kanuni ambazo tayari zinaongoza chama. Kwa hiyo zile kanuni peke yake zinasimama kwa ajili ya kufanya nini? Ya kudhibiti hayo. Lakini pili, na kuna vyombo vyetu vya kudhibiti, kuzuia na kupambana na rushwa. Vipo vinaendelea, vipo kazini, na hauwezi kuingilia uhuru wa watu wengine, isipokuwa namna tu bora ya kudhibiti ni pamoja na kukumbushana na kukumbushana wajibu na kusimamia kanuni. Hilo ndio kubwa. Kanuni zile alizoleta Mheshimiwa Mneki ambazo amezungumzia ni kukumbusha wajibu wa mwanachama, nini awajibike na nani asimame kwa wakati gani. Swala la ukitoa rushwa au kutokutoa rushwa, kuna vitu ambavyo vina kwa sababu kwanza adhabu ya rushwa ina namna mbili, mpokeaji na anayetoa adhabu yao ni moja.